Bwana asifiwe wewe ambaye unatutazama. Hili ni kanisa la Maranatha Kimara King'ong'o. Asubuhi ya leo tarehe 13, anza kuchoma. Asubuhi ya leo tarehe 13 saa 12 asubuhi tunakuja kwenye kufunga vyombo na maandalizi, tukakuta popo zaidi ya 15 wamekufa, wapo kila madhabahuni na kila sehemu ya kanisa na sio tu wamekufa, lakini damu zimemwagika, unaweza damu kabisa, maana kuna mtu amewaua saa 12 asubuhi.
Hali ya kanisa zima, unaweza kuona kabisa kila sehemu, unaweza kuona damu kila sehemu, wameuawa. Hii ni damu ya popo wameona. Sasa ni usiku, sasa hizi ni saa 12 asubuhi hapa kanisani, ndio hali kama hii unavyoiona iliyopo kanisani hapa, lakini tunaamini Mungu kwamba hakuna chochote.
Na sasa hata nisome neno kwenye kitabu cha Isaya 54 na mstari ule wa 17, sema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Tunaona ni damu, ni kafara zimetolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu futa kila chochote ambacho amekusudia katika kanisa hili.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana.
Tunaamini kwamba uamsho lazima uweze kutokea, uamsho lazima utokee kama ambavyo tumesema, na haliwezi kuwa ya kawaida.
Kwa hiyo chochote ambacho kimepangwa, silaha yoyote ambayo imepangwa hapa sasa, unaona wapopo tunawateketeza katika jina la Yesu, hawana mamlaka na hakuna silaha itakayofanyika kinyume na sisi itakayofanikiwa.
Popo ndo hawa kanisani. Kwa jina la Yesu tunatamka Mungu wetu, tunafuta kila alichokusudia kwao katika jina la Yesu.
Maagano yoyote yaliyofanyika yamevunjika. Tuko kwenye maombi ya siku 21, na katika hayo maombi tunaamini sisi kwamba ni majibu na ni ushindi, kwa sababu adui alianza katika roho, sasa amekuja katika mwili.
Makusudi yoyote ya adui kusanya popo hawa sio jambo la kawaida, na damu kwamba wameuawa na wako hapa kuondoka kanisani katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Kama unavyoona tuna maendeleo yanayoendelea, na kama nimetangaza kwamba mwaka huu pia tutaanza pia la ujenzi wa magorofa yetu hapa, la shule, la kila sehemu.
Kila mipango iliyopangwa na shetani, makusudio yaliyopangwa na adui hayana mamlaka.
Kufikia mwezi wa 3 baba itakuwa ni benki. Hebu imba damu imebubujika, afu tuwateketeze. Damu
Tunafuta makafara yote kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
imebubujika pia ibadweni,
Mtakatifu, ni mwaminifu, Mungu wa mbingu na nchi. Kanisa lako wako yoyote aliyopangwa maombi ya siku 21 na wewe mlete aziza
wakiona wenye taka usafi wa kweli.
Baba, sio wala Baba, haya maombi kuna kitu ambacho King'ong'o, kama tunavyosema siku zote, lazima iokolewe.
Baba, katika kuomba sasa, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako sasa. Wewe ni mwaminifu, tazama sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
King'ong'o kwa Yesu, au ni mapopo au ni mapopo, haijalishi pia tumekuta pia kwa kufunga vyombo wakawa wanashangaa kwamba hii ni kitu gani.
Tunakuja mbele zako sasa, tazama Mungu, katika maombi ya siku 21 shetani alipigana sisi katika roho, lakini amekuja katika mwili. Baba, kuona mapopo haya yamekufa, nasi tunayateketeza, nasi tunayachoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tuamini kabisa kwamba tumeshinda washindi zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.
Kila mashambulizi, kila chochote kilichopangwa juu ya mchungaji, juu ya mama mchungaji, juu ya watoto wa mchungaji, juu ya wazee wa kanisa, juu ya wainjilisti, juu ya kanisa zima, tunavunja katika jina la Yesu Kristo.
Baba, damu yako wako sasa sisi uchawi wala katika ninaomba amina.
Iwarudie wao na hao waliofanya hivi wakaaibike kwa jina la Yesu, wakadhihirike katika jina la Yesu. Kama tunavyochoma haya mapopo ndivyo tuwachoma na wao katika jina la Yesu. Uamsho ukatokee, liyasema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Uamsho utokee, uamsho utokee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yatangaza King'ong'o inafunguliwa, maendeleo yataonekana, magorofa mahali hapa kama tulivyokusudia yatajengwa, shule mahali hapa itaendelea, hakuna mtu yeyote atakayekufa kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ambayo imekusudiwa tunaivunja, damu ya Yesu teketeza, moto wa Roho Mtakatifu. Bwana wamesema hakuna mwanamke mchawi atakaishi. Wale wote waliofanya hivi Baba katika huu mtaa waaibishwe. Moto wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, teketeza uchawi wote hapa King'ong'o, teketeza uchawi wote mahali hapa. Nakamata wenye mamlaka, nakamata wakuu wa anga wa King'ong'o, ninateketeza kwa damu ya Yesu, ninarudisha back to sender, back to sender kwake aliyetuma, na wakajue yupo Mungu anayetawala, anayemiliki, na Maranatha itaendelea, itaendelea mbele, na wafunika watu wote, damu ya Yesu itufunike. Roho Mtakatifu onekana, tuma moto kila sehemu, wakuu wa anga wachawi mahali hapa tunawakamata, tunawaharibu, wenye mamlaka tunakamata katika ulimwengu wa roho, kila kuchokusudiwa na mapepo na wachawi na waganga, zile damu ambazo zimemwagika Tunaita damu ya Yesu ikawatakase, damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu itakase kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, rikasatara Baba, Baba, watu wakajue kwamba wewe upo Baba, watu wakajue kwamba wewe upo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tuwatangaza hapa, shule itaendelea, magorofa yatajengwa, kanisa litaendelea, watu wataokoka kwa jina la Yesu Kristo. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwake aliyotupa. Hebu pigie Bwana makofi, kwa maana tumeshinda. Piga makofi kwa nguvu, piga makofi, shangilia, kwa sababu shetani na mapepo na wachawi wameshindwa, na uchawi king'ong'o umeshindwa. Tutaona watu wakiokoka mahali hapa, magari yatapaki katika jina la Yesu. Watu watakuja kutoka kila sehemu. Baba, asante kwa ajili ya ushindi, maana shetani ameanguka. Sasa nimeona shetani ameanguka kutoka chini kwa jina la Yesu, na wachawi wa king'ong'o wameanguka. Hakuna uchawi wala uganga katika Israeli, hakuna silaha itakayofanyika kinyume chetu itakayofanikiwa kwa jina la Yesu. Kila uchawi umeteketea, wale wote waliogusa, wale wote walioshika na wafunika kwa damu ya Yesu, na kile chochote kilichopangwa kimefutwa. Baba, unabatilisha mashauri ya wanadamu, basi tumegeuza mashauri ya wanadamu, tumegeuza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.